Mashallah. Kiondoka hapa na mume wake kipenzi Azizi, wanaelekea sasa kwenye mapumziko nyumbani kwa kina Azizi, nyumbani kwa kina Azizi, nyumbani kwa Elvis, kwa baba.
Na msafara kama ambavyo unauona, huo ni msafara ambapo umetoka msikitini sasa hivi kuoa, msafara wa Azizi Stefan, bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi. Msafara kama unaona umetaradadi, range za kutosha, viwago za kutosha. Gari ni nyingi sana, gari ni nyingi sana hapa, gari ni nyingi sana, yani gari ni za kushato, gari ni za kutosha. Msafara kama unavyomwona hapo na Dr. Kumbuka naye akiwa amefika, amevalia kanzu yake hapo, mashallah, kanzu mujarabu, kanzu mafuta, kanzu mafuta, kanzu mafuta, kanzu mafuta, kanzu mafuta, kanzu mafuta, kanzu mafuta. Anaitwa Ustadh Dr. Kumbuka.
Naam Alhaji, naam Alhaji.
Mashallah, umependeza, mashallah.
Sema mjomba kaingia.
Mjomba kaingia.
Mjomba kwenye moja na mbili.
Na mashallah, umependeza sana Dr. Kumbuka. Shukrani sana. Haya, huyu ni Dr. Kumbuka ambapo kama unaona amekuja hapa kuwahi kama mvyojitambulisha akiwa kama mjomba, lakini unaona kabisa gari hizi hapa hizi ndo zinakuja gari msafara, mambo ndio yanawekwa sawa hapa na walinzi hapa ambao ndio wanadumisha usalama hapa kama ambavyo unaona. Na niwakumbushe tu leo ni siku ambayo Aziz Ki ndo anachukua jiko lake, yani leo ndo rasmi anatia wino na kushikana mkono na mzazi ama walii wa Hamisa Mobetto na kuuliza swali, je, umekubali kumwoa Hamisa kwa mahari mliokubaliana? Atajibu ndio nimekubali au la, lakini kijibu ndio nimekubali mara tatu, alhamdulillah, anachukua jiko na mali inakuwa ya kwake. Kwa hiyo mpaka wanakuja hapa na wametoka msikitini hawa, basi itoshe kusema Aziz Ki amesema mara tatu na imepita kwamba nimekubali kumwoa Hamisa Mobetto kwa mahari ambao wao walikubaliana. Wali ama mzee akisema nimekuozesha, basi Aziz Ki akijibu nimemuoa, basi hapo ndoa inakuwa ishapita hapo halali. Sasa Aziz Ki na Hamisa Mobetto ni mke na mume. Kinachofuata hapa akishaingia ndani hapa ni kwenda tu kwa ajili ya kumshika kichwa mkewe, kumwangalia, kumwombea dua, amfunue ili kumwangalia mke wake vile ambavyo amependeza mashallah, alafu mambo mengine yaendelee na shughuli zingine za hapa na pale ziendelee. Huo ni msafara wa Azizi Stefan kama ambavyo unaona hapo wanaingia. Kwa gari ninavyoziona, gari ya mbele kabisa ni Range, namuona Mwijaku kule akiwa anashughulikia mwenyewe ni kaka yake na biharusi huyu anasema hivyo, lakini naziona V-Wagon pia, naona ma Prado, naona ma TX pia ya kutosha. Alhamdulillah, hapa kanzu ni nyingi, watu wamependeza, watu wamependeza, watu wamependeza tena na tena na tena. Watu wamependeza sana hapa, watu wamependeza sana hapa, mashallah, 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 mashallah. Haya, taratibu, natumai mpaka sasa utakuwa upo sawa. Natumai watu washa confirm bwana, watu washakubaliana na utaratibu kwamba sasa anaweza kuja. Maana naona kule wanaonyeshana kwamba ishara ya vidole poa, maanake sasa tunaweza tukaenda, na ndio ishara ambayo naiona. Mashekha ni wengi hapa, mashekha ni wengi hapa, kanzu ni nyingi za kutosha mashallah.
Watu wamependeza kwa sababu harusi ni jambo la kheri. Kwa Waislamu harusi ni nusu ya dini. Dini nzima ya Uislamu, basi ukishaoa tu basi utakuwa umeitimiza nusu ya dini. Na wanasema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unakaribia, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unakaribia, wanasema wanandoa huwa wanapewa ujira mkubwa zaidi ambao wameingia kwenye ndoa, na mashallah hawa wameingia kwenye ndoa katika kipindi ambacho mwezi mtukufu wa Ramadhani pia unaendelea, kwao wanapata ujira mkubwa zaidi. Assalamu alaikum mashekh. Kheri. Naam, mashekhe hapa ambao unaona najaribu na sisi kuwasalimia sisi mashekhe tupate neno lao hapa. Mashallah, mashallah. Alisikika mmoja kwenye kasida anasema harusi yoyoyo, harusi imetimia. Basi harusi mpaka sasa hivi ishatimia. Ni swala tu la kumuona bwana harusi amevaaje, na ni swala tu la kumuona amependeza vipi na kiuo na kanzu, na ni swala la kumuona bi harusi pia amedai. Jamani, jamani, harusi tunayo hatuna? Mashallah, mashallah, mashallah. Kina mama hawa wamefurahia vya kushato, mambo ya kheri haya, mambo ya khairat. Mwijaku anasema hivyo, mambo ya khairati haya. Haya, inshallah. Kwa hamu kubwa sana na mimi nausubiri uzidi kunisogelea hapa msafara. Aha, unamwona Mwijaku pale kwa mbali. Mwijaku anaweka mambo sawa, bwana harusi apite bwana. Ulinzi lazima uwe mkubwa, anasema bwana harusi anatakiwa awe analindwa. Ulinzi mkubwa. Bwana harusi jambo la kheri, bwana harusi kidogo alindwe, ulinzi uliotukuka, maana anaenda kumchukua malkia wake siku hii ya leo. Walikuwa kwenye ndoa wanaelewa vile ambavyo bwana harusi anatakiwa awe au bibi harusi anatakiwa awe. Nafikiri pia mtakuwa mashahidi wa kuona, utasikia anatembea kama bibi harusi au anatembea kama bwana harusi. Zile kauli zinatokana kwa vile ambavyo bwana harusi au bibi harusi anatakiwa kuwa. Na mashallah, na hawa ndo unawaona hapa. Haya, haya, haya. Aziz Ki huyo Burkina Faso, Burkinabe huyu kachukua jimbo lake hapa, burudani wa salama. Kachukua jimbo lake burudani wa salama, taratibu, bila kutumia nguvu nyingi, taratibu taratibu, kaingia hapa bila wasiwasi. Mashallah, mashallah. Leo magari nayangalia, magari ni mengi hapa na magari mazuri mashallah, magari mazuri hapa mashallah.
Magari yaliyotangulia ya bwana harusi ndio yamefunga njia.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Msafara ndo huo, msafara ndo huo. Hii gari ya mbele hii itakuwa ndo gari ambayo panda bwana harusi Aziz Ki, namuona amependeza hapo. Amekula kiwa mashallah. Na humu gari nyingine humu mashallah. Viago ninayo hiyo. 88 top namba nayo mashallah, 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 mashallah. Mashallah, Aziz Ki. Aziz Ki amepanda humu mashallah kwenye viwago. Mashallah, mashallah. Mashallah. Mashallah, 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 mashallah. Msafara huo. Tusaidiane kuhesabu magari jamani, tusaidiane kuhesabu magari, tusaidiane kuhesabu magari ambao mnatufuatilia hapa kupitia Bongo 24. Tusaidiane kuhesabu magari jamani. Ni la ngapi hilo? Sola 30 kweli? Yote hapa kwa ajili ya harusi moja tu ya Aziz Ki akiwa anamuoa Hamisa Mobetto.
Hicho kipengele mwenyewe nimepaki kule, sijajua mkopinzo uko wapi.
Ukiangalia hapa gari hapa hii hapo unaiona nyeusi hapo DXT, amepanda Hersi akiwa kama baba mlezi wa Aziz Ki katika jambo hili la harusi. Mashallah. Gari hizo jamani, tuhesabu ya ngapi itakuwa gari? Itakuwa ya ngapi Hersi ipo kwenye gari hii?
Zahor matelefoni, Zahor matelefoni, na hivyo kwenye gari hii naye katika msafara bwana harusi, msafara bwana harusi, msafara bwana harusi, bwana Zahor matelefoni, bwana Zahor matelefoni, bwana yupo hapa katika msafara bwana harusi, yupo hapa. Gari ni nyingi jamani, gari ni nyingi jamani, gari ni nyingi jamani. Na hivi ndivyo ambavyo ameingia bwana harusi Stephane Aziz Ki.